Mazoezi afya, life fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maeneo ya Tabata katika gym moja inaitwa Mtemi wa Jela Gym, ambayo gym hii kuna mabondia mbalimbali ambao wako katika gym hii. Wapo mabondia ambao kusema kweli ambao wanafahamika na wengine ambao bado wanachipukia katika gym hii ambayo tumekuja kuangalia mazoezi yao. Nimekuja kuangalia bondia mmoja anaitwa Ramadhani Mibwede ambaye ni mtoto wa bondia Saidi Mbelwa, ambaye yeye anategemea kucheza pambano ambalo linategemea kucheza hivi karibuni, lakini limesogezwa mbele. Atajieleza mwenyewe sababu zilizofanya hilo pambano lisogezwe mbele. Na nimeangalia mazoezi yake ambaye hapa bondia Ibrahim Class ambaye alikuwa akimpa mazoezi ya sparring, ambayo wapenzi watazamaji wa UKC TV nadhani mnaona sparring ambayo ilivyo nzuri. Mabondia wako katika hali nzuri kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ngumi, kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi unaendelea kupiga hatua kubwa na nzuri zaidi katika michezo yote hapa Tanzania. Kaskazi. Ramadhani, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Fresh. Habari ya mazoezi
Mazoezi fresh, kazi kazi.
vipi? Nilipata taarifa kwamba kuna pambano unategemea kucheza tarehe 10 mwezi wa 5. Vipi kuhusiana na hili pambano? Kwanza hebu niambie kwanza ulikuwa unategemea kucheza na nani, na nimesikia kwamba hili pambano limesogezwa mbele. Imekuwaje kwamba limesogezwa mbele? Sababu za msingi za kusogeza pambano hili mbele ni nini, na lini litachezwa tena?
Ya, nilikuwa na game, nilipigiwa simu na Spadi kocha wangu. Kaniambia kwamba nifanye mazoezi, kuna game naweza nikacheza tarehe 10 mwezi wa 5. Lakini baadaye kanipigia simu, nikawa nimefanya mazoezi, baadaye kanipigia simu tena kaniambia bwana, pambano lako nimesogeza mbele ili haijapangwa tarehe kwa sababu vibali promoter na inasemekana vibali havijapatikana bado, inasubiria michezo ifunguliwe ndo kazi iandaliwe.
Vizuri sana. Hilo pambano ulikuwa unategemea kucheza na nani?
Pambano ilitakiwa nicheze na kuna bondia mmoja anatoka Mabibo katika jimu ya mzazi anaitwa Ibrahim Kiboko.
Ambaye ulikuwa unategemea kucheza anatoka katika gym ya Mzazi Respect Mabibo, au sio?
Ndo nilivyosikia.
Ya kazi kazi. Vipi kuhusiana na maandalizi yako wewe mwenyewe kiujumla, ulikuwa unaonaje kweli mpinzani wako ambaye nadhani wewe mwenyewe unamjua, ulikuwa unategemea vipi, utafanya vizuri au?
Mimi kufanya vizuri ndo rekodi yangu jinsi ilivyo, sija kupigwa, sija kupoteza hapa Tanzania. Na bondia yote katika uzito wa kilo 63 anaokaa mbele. Mimi yani kazi yangu ndo hivyo, KO inamuhusu. Bondia yoyote kwa sababu mimi muda wote nafanya mazoezi na niko fiti. Kwa hiyo hata kama ndo ingewa leo ndo tarehe 10 kama game ingekuwepo, mimi na imani ushindi kwa mapema.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na bondia Ibrahim Class. Umeona man? Ambaye vile vile yeye ndo alikuwa akimpa company na ushirikiano bondia Ramadhani Mibwede kwa ajili ya maandalizi ya pambano lake. Lakini vile vile Ibrahim Class na mwenyewe ni bondia mkongwe wa siku nyingi katika miongoni mwa bondia wa hapa Tanzania, ambaye anaweza kutuambia maneno mawili machache kuhusiana na maandalizi ya bondia ambaye Ramadhani Mibwede, vile vile na yeye mwenyewe kiujumla hali kadhalika nini anategemea kufanya katika mchezo wa boxing nchini Tanzania kiujumla. Kaskazi. Mambo vipi Ibrahim Class?
Bwana poa.
Inakuwaje?
Fresh tuko poa. Nashukuru.
Kaskazi.
Ya, kazi kazi tuko pamoja.
Vipi, unaonaje maandalizi ya bondia Ramadhani Mibwede ambaye unaendelea kumpa company kwa ajili ya pambano lake anayotegemea kucheza ambayo linasemekana kwamba limesogezwa mbele?
Mimi nashukuru kwa sababu hata hivyo hata ingekuwa inacheza pamoja tarehe 10 alikuwa yuko vizuri kwa sababu si timu yetu huwa tuna training muda wote, yani hatulali. Kwa tunafanya kazi tukisha kuna mechi tunamalizia tu mapungufu yaliyobaki tunaingia mzigoni. Kwa hiyo nasema Ramadhani Mibwede sasa hivi yuko fresh, timu yetu imemtengeneza yuko poa, yani tuko pamoja ambao sisi kwa sababu sisi tuna kikundi chetu wenyewe ya mabondia kama mabondia Ibrahim Class tunajuana. Tupo wengi. Kwa hiyo ikitokea mtu na mechi tunampa company. Kwa hiyo kama hivi, kwa hiyo kazi yetu sisi watu shindwi, watu poi. Kwa hiyo kabisa Ramadhani Mibwede akiingia tarehe hiyo, angalau siku za tarehe ikifika, akiingia ulingoni ni ushindi, hamna chengine. Sasa tulali.
Ya, vipi kuhusiana na wewe mwenyewe kiujumla? Katika mchezo na harakati za mchezo wa ngumi wa boxing nchini Tanzania, vipi unategemea kucheza na nani hapa Tanzania? Nani ambaye unaona sasa hivi anastahili kucheza na wewe?
Mimi sichagui mtu, mimi naangalia mtu yote. Angalau unajua bondia anajua kupigana, mimi napigana na mtu yote. Sichagui mtu wa Tanzania. Angalau nishapiga wote Tanzania, sija kupoteza mechi hata moja na zote nimeshinda, hakuna alionipiga na mpaka sasa nitaendelea kuburuza kama kawaida. Kwa hiyo mimi yote atakasogea mbele, niko tayari kazi yani, silali yani.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na kocha ambaye ndio trainer wa hii gym ya Mtemi wa Jela Ambaye iko hapa maeneo ya Tabata. Vile vile na mwenyewe tunaweza tukamsikiliza maneno mawili matatu, hali kadhalika kiujumla na gym yake na mabondia wake. Kazi mambo vipi?
Mambo yako vizuri zaidi.
Inakuwaje?
Kama mambo vipi?
Vipi maboksa wanasemaje? Maandalizi yakoje? We mwenyewe kiujumla unasemaje juu ya harakati za mchezo wa ngumi hapa Bongo?
Ya kwanza kabisa hapa Bongo naweza kusema upande kama huu wa Tabata, mimi ndo mzalishaji vipaji na kama watu ambao unawaona watu wamekaa vizuri, watu wako sawa. So sisi tumeperform, tuna performance yetu iko juu. Ukimwangalia Ibrahim Class mambo aliyoyafanya huko, ukimwangalia RAMADHANI Migwede ana mechi aliyopoteza na wengine wanaofuata. Lakini kwa sasa hivi tunamshughulikia RAMADHANI Migwede katika safari yake hii ambayo mechi ilitakiwa iwe kesho, iwe leo tarehe 10 na mpinzani wetu kutoka Mabibo ambaye ni Ibrahim Kiboko. Lakini pia yeye mwenyewe ameshukuru hii mechi kusogezwa mbele kwa sababu light ingekuwa leo basi mtaa Mabibo kwa mzazi leo kuna msiba ama kesho tunaenda kula ubwabwa wa nani. Lakini yote 9 10 kifo kiko pale pale. Taarifa hii mfikie mzazi kwamba wanangu wa Respect Gym wakae mkao wa maandalizi ya kusubiri kifo cha mtu. Migwede kama walivyomuona yuko more fire. Migwede yagusiki, ukishika hivyo unashika sumu. Mwenyewe umeona.
Kazi. Bana, mi naona mazoezi yako poa kabisa, maboksa wako katika hali nzuri na nategemea kila kitu kinaenda fresh, au sio kocha?
Ndio.
Kazi.
Kamata kutoka Team Dota Goms. Usisahau kuangalia TV yetu UKC TV. Usisahau kulike, comment na kushare. Asante sana.